Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wahda wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da wa ala alihi wa sahabatihi ulil mada wa sallim allahumma taslima ila yaumi liqa'i abadan abadan, amma ba'd. Leo tunaleta somo linalosema njia ya kujistiri aibu. Njia ya kujistiri aibu. Njia ya kujistiri aibu. Kila mmoja wetu anaelewa kwamba binadamu tuna aibu tofauti tofauti. Binadamu tunazo kasoro tofauti tofauti. Na hakuna kati yetu mtu ambaye anataka aibu zake zieleweke kwa watu, aibu zake zidhihiri kwa watu. Sasa ni njia gani nzuri ya sisi kuzistiri aibu zetu zisitoke kwa watu? Maelezo haya tuyachukue kutoka kwa Malik ibn Anas rahmatullahi alayhi. Nikizungumza Malik ibn Anas tunamfahamu ni tabi'i mkubwa, tabi'i mkubwa, ni mmoja kati ya aimmatul madhahib, ni mmoja kati ya maimamu wa madhehebu. Malik ibn Anas radhiyallahu rahmatullahi alayhi anasema maelezo ambayo yanasimuliwa na Abdullah ibn Wahabi. Abdullah ibn Wahabi anasema qala Malik ibn Anas rahmatullahi alayhi wa radiyallahu anhu, amesema Anas bin Malik anasema kana indana bil madinati qaumun, walikuwa kwetu sisi katika mji wa Madina watu. Na watu tunajua Anas bin Malik rahmatullahi wa radiyallahu alayhi ameishi Madina na alikuwa akifanya darasa zake ndani ya msikiti wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anasema kana indana bil Madina qaumun, walikuwepo kwetu sisi Madina watu, la uyuba lahum, hawana aibu kabisa. Kwa maana gani? Kwa maana watu walikuwa hawajui aibu zao. Yaani tulikuwa tunawaona watu tunaishi nao, tunaona huyu hana kasoro yoyote kwenye maisha, hana aibu yoyote kwenye maisha. Imamu Malik anasema hivi. Ikatokea nini? Takallamu fi uyubi nasi, wakaanza kuzungumza aibu za watu wengine, wakaanza kuzungumza kasoro za watu wengine. Walipozungumza aibu za watu wengine, fasarat lahum uyubun, zikadhihirika na wao aibu zao, zikaanza kufichuka na wao aibu zao. Sasa akaendelea kusema Imamu Malik, wakana indana qaumun lahum uyubun, na tulikuwa na watu tunaishi nao Madina, wana maibu chungu mzima, wana makasoro makubwa makubwa, wana fedheha za kufa mtu. Sakatu an uyubi nasi, pamoja na kwamba wao walikuwa na aibu, wakajiwekea utaratibu wa kunyamanza, kuto kuzisema aibu za watu wengine. Fanusiyati uyubuhum, ikatokea watu wakazisahau na wakaziacha kutaja aibu zao. Subhanallah. Maelezo ya Anas bin Malik nafikiria yameeleweka, nitayarudia ili kutia msisitizo. Abdullah bin Wahabi anasema qala Malik ibn Anas radhiyallahu anhu, amesema Malik ibn Anas radhiyallahu anhu wa rahmatullahi alayhi, anasema kana indana bil madinati qaumun, tulikuwa nao sisi watu katika mji wa Madina, la uyuba lahum, wakionekana hawana aibu kabisa. Wale watu sio kwamba walikuwa hawana aibu, walionekana hawana aibu kabisa, lakini aibu walikuwa nazo, lakini walionekana hawana aibu. Kwa nini wakiwa hawana aibu? Takalamu fi uyubi nasi, Wakaanza mtindo, wale ambao walionekana hawana aibu wakaanza mtindo wa kuwa wanazungumza machafu ya wenzao. Fasarat lahum uyubun, na wao aibu zao sasa zikatoka nje. Sungusungu anasema kadha kadha kadha, mbona naye tunamjua ni hivi ni hivi ni hivi ni hivi ni hivi. Akasema upande wa pili, wakana indana qaumun, lakini tulikuwa na sisi na watu wengine hapo hapo Madina, lahum uyubun, wana maaibu mengi kabisa. Sakatu an uyubi nas, lakini wao waliamua kuzipotezea na kutozizungumza aibu za watu. Fanusiyati uyubuhum, Mwenyezi Mungu akazisaulisha aibu zao kwa watu, na watu wakaacha kuzungumza aibu zao. Maelezo haya mazuri ukitaka kuyapata tafuta kitabu kinaitwa Waswaya Imami Maliki, usia mbalimbali za Imamu Maliki. Kitabu hicho kina usia mbalimbali, usia mbalimbali. Kitabu kizima ni usia tu katika usia ambazo Imamu Maliki alizihusia. Kwa maana hiyo, njia ya kustiri aibu yangu na aibu yako na aibu zetu ni sisi kuacha kusema aibu za watu wengine. Lakini njia ya sisi aibu zetu kutoka, tukitaka aibu zetu zisemwe, ni sisi kuanza kusema aibu za watu wengine, na wao watasema aibu zetu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, man satara musliman, mtu atakistiri aibu ya ndugu yake Muislamu, satara Allahu uyubahu yawm alqiyama, Mwenyezi Mungu naye atazistiri aibu zake siku ya Kiyama. Tuwe na kanuni ya kustiri aibu za watu ili sisi aibu zetu zistirike duniani mpaka Kiyama. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.